Well, labda niseme Mzee Onyango nilimfahamu mimi nikiwa kama fani wake. Nilikuwa nampenda wakati ule niko mdogo, yeye anacheza michezo ya redio. Nilikuwa nampenda kutoka kwenye redio. Alitangulia kama si kidogo, basi tuliingia wote ITV kwa kucheza michezo ya kuigiza, yani kwenye runinga. Nadhani ilikuwa ni mwaka mmoja tulianza wote, au alitangulia kidogo sana. Aha, wakati huo. Kwa hiyo pale tulikuwa tunajuana juu kwa juu, lakini kufahamiana naye zaidi ile kindakindaki ni mwaka 1998 tukiwa tunafanya kazi pale Tanzania Breweries Limited kama mahaipa kuhakikisha kwamba tuna promote brand zote za pale. So pale tulijuana kwa karibu sana, tukisafiri mikoa karibuni yote nchini Tanzania, akiwa mtu wangu wa karibu, tukijuana, tukipata mawili matatu, elimu ya ukongwe wake na kadhalika. Kuanzia pale nilijuana naye kwa karibu zaidi mpaka sijui niseme mpaka anapoondoka duniani.
Na taarifa ya msiba, labda ulikuwa ukifahamu kwamba alikuwa akiugua,
Well, yeah, alikuwa akisumbuliwa wakati tunashuti scene ya Bachelors wiki 3 au mwezi uliopita, wakati tunashuti scene ya Bachelors alikuwa akilalamika na moyo na sugar.
na ulipata bahati labda ya kuzungumza naye,
Yes, tulikuwa tukiongea kuhusu afya yake, lakini alisema mimi niko strong na napambana, na alikuwa anajitahidi kufuata zile do's and don'ts, yani kiafya, usifanye hiki, usifanye hiki. Alijitahidi na aliperform kwenye filamu ya Bachelor pamoja na uzee wake, lakini alifanya vizuri, na hatujui sasa pale tunafanyaje, kwa sababu series bado inaendelea ile. Tutakaa na JB tuangalie tunaendeleaje mpaka.
Na kwa jinsi ambavyo mlimuita kwenye hiyo tamthilia, lakini uwezo wake ambao mliuona na kusema huyu anaweza kukava yeye, unamzungumziaje?
Well, yule ni entertainer. Unajua Mzee Onyango ametokea kwenye comedy. So mimi huwa nazungumzia namna ya uigizaji na ninafananisha na soka. Yule alikuwa ni striker. Alikuwa ni striker. Watu wa comedy mara nyingi wanakuwa ni striker kwa sababu wanaamsha na wanafurahisha. So alikuwa akifanya vizuri sana sana, na sisi wenyewe tulikuwa tukienjoy kwa sababu ukicheza naye na marehemu mwingine King Majuto au ukicheza nao lazima ucheke, lazima useme cut, subiri turudie tena, kwa sababu ni entertainer, full entertainer. Yeah.
Kipi ambacho wewe ulikuwa unakifurahia kwake, ambapo mkiwa kwenye kazi, mkiwa mbele ya set au nje ya set,
Very calm. Anapenda watu mkimya, charming, alafu anajishusha, kujishusha kuwa tunakuwa umri mmoja. Kwa hivyo say stupid thing mnasema wote, mnafanya vitu vile mnafanya wote, yani alikuwa anajishusha na mnakuwa umri mmoja. Kwa hiyo ni mtu wa hivyo kwa kweli,
kwenye kiwanda alama ya namna gani?
nzito sana, kwa sababu sisi tunakuwa tunamuona, na mimi nazeekea huku sasa hivi, pamoja na uzee huu, unajua chumba kilikuwa tangu mwanzo na mpaka kimefariki, bado kilikuwa kinafanya hizo kazi. Kwa hiyo ni mtu muhimu, mtu mzito sana alipotea katika
Wewe ni kaka mkubwa kwenye kiwanda cha movie, labda wasiseme, lakini mimi lazima niseme kwa sababu nimeanza kukuangalia tangia kipindi hicho cha mambo hayo, nimekufuatilia, naona kiwango chako bora muda wote. Unadhani wasanii wa sasa hivi wanatakiwa kujifunza nini kwa marehemu Onyango ambacho wewe pia ushawahi kujifunza na ndio kinakufikisha hapa, kuwa na nidhamu, heshima, kuto kuandikwa vibaya kwenye magazeti wala kuzungumziwa vibaya kwa maana ya kuweka zile skendo na vitu kama hivyo? Ni kitu gani special ambacho wewe binafsi umejifunza na unacho unaishi nacho kama vile ambavyo alikuwa anaishi nacho marehemu enzi za uhai wake?
ni self discipline, ni kuwa na adabu katika shughuli unayoifanya. Shughuli yote unayoifanya unatakiwa uwe na adabu nayo. Ukiwa na adabu utaitwa kama sisi tulimuita ni mzee, lakini mzee anatoka huku Kawe anakuja, let's say tulikuwa tunashutia kule wanapahitaji, tulikuwa tunashutia kule Kimara ndani ndani huko, umeona, lakini anakuja mzee na anakuja kwa time. Anapokuja naweza akaleta jokes. Anapofika pale lazima mcheke kwanza, sababu anaweza kuja kwanza, nikagueni nguo mnazotaka zipi.